Ni ukweli usiopinga kwamba kweli za msingi za maandiko matakatifu wamekabidhiwa watunzaji wa Sabato. Watunzaji wa Sabato ambao ni Waadventista wa Sabato wamepewa kweli ambazo zinawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini pia wamepewa kweli ambazo zitawaandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama au wengine kupokea muhuri wa Mungu. Watunzaji wa Sabato pia wamepewa kweli ambazo zinawaandaa watu kwa ajili ya kusimama wakati wa mapigo saba ya mwisho. Waadventista ni watu wa kipekee ambao wamepewa kweli zinazoponya ulimwengu wakati wengine wanapotafuta namna ya kujiokoa. Kanisa pekee la Waadventista limepewa kweli muhimu ambazo zitawaleta watu na kuandaa watu kwa ajili wa ujio wa Yesu Kristo. Lakini inavyoshangaza sasa, idadi kubwa ya watu waliokabidhiwa kweli za muhimu, kweli za kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo, wanaishi kana kwamba hawajakabidhiwa kweli hizi. Na huu ni ujumbe wa mwisho kwa kanisa la Mungu wa SDA. Ni ujumbe wa onyo, ni ujumbe wa kuwaonya na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Idadi ya watu wa Mungu, idadi kubwa ya SDA wanakula kama wanavyokula Babeli. Hii ni hatari watu wa Baba, wanakula kama wanavyokula ulimwengu. Kila ambacho kinapendwa na kuliwa na dunia ndicho ambacho pia idadi kubwa ya SDA ndicho wanachokipenda. Hakuna utofauti. Hii ni hatari. Je, nani atamwonya mwenzake juu ya hatari inayokuja? Lakini si hilo tu mpendwa, lakini miziki ambayo inapendwa na ulimwengu, miziki ambayo inapendwa na Babeli, ndiyo miziki ambayo idadi kubwa ya watunza Sabato ndiyo wanayoishabikia na kuipenda. Hii ni hatari watu wa Mungu. Je, ni nani atakayemwonya mwenzake? Je, ni nani atakayemwandaa mwenzake kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu? Lakini mpendwa, si hilo tu, lakini pia fashion nyingi, mitindo ya nywele, mitindo ya mavazi, kile ambacho ulimwengu unakipenda ndicho ambacho idadi kubwa ya SDA wanakipenda. Watu wanavaa kama Babeli, watu wanasuka kama Babeli, watu wananyoa kama Babeli. Fashion zimeingia kanisani. Hii ni hatari, na huu ni ujumbe wa onyo kwa SDA. Ni ujumbe ambao Mungu ameutoa kwenu SDA, ujumbe wa kuandaa. Kama hatujiandai, kama hatujiandai, kama hatujiandai, Mungu anakuja na tutakuwa kana kwamba tulikuwa tunapasha tu viti moto. Tutakuwa ni kana kwamba tulikuwa washiriki wa bure makanisani. Mungu anao watu wa kipekee ambao katika siku za mwisho hizi wataionya kanisa, watauonya na ulimwengu na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Mungu hajawahi kuliacha kanisa, hajawahi kuwaacha wanadamu pasipokuwa na maonyo. Hata wakati wa Israeli kulikuwa na kabila moja, kabila la Isakari. Kabila hili lilipewa kweli, kabila hili lilikuwa na akili na ujuzi wa maono. Ndilo kabila ambalo lilionya Israeli kuhusu habari ya mambo yaliyokuwa yanakuja. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32, maandiko yanasema kwamba na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Je, kabila hili la Isakari kwa kanisa la Mungu liko wapi? Je, wako wapi watu watakaosimama, watakaosimamia kweli za Mungu hata mbingu idondoke? Wako wapi watu ambao watakuwa wako tayari kupoteza maisha yao kwa ajili ya kusimamia kweli za Mungu? Je, SDA tuko wapi? Wake up SDA. This is the last call SDA. Mungu anawatafuta SDA, watunzaji wa Sabato. Ulimwengu unaangamia kwa sababu maonyo. Watu wanakufa pasipo kumjua Mungu, na nyinyi mmejifungamanisha na ulimwengu, mnakula kama ulimwengu, mnavaa kama ulimwengu, miziki ya ulimwengu ndiyo mnayosikiliza. Hakuna tofauti kati ya Babeli na watu wa Mungu. Utunzaji wa Sabato umeshushwa viwango. Watu wanafanya manunuzi siku ya Sabato, wanafanya biashara siku ya Sabato, wanafanya kazi siku ya Sabato. Hakuna utofauti Kati ya SDA na wasio SDA, watunza Sabato wako wapi? Mungu anaita katika wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Mungu anakuja tena na anahitaji watu ambao watasimama kwa ajili ya kuonya ulimwengu na ujio wa Kristo. Na SDA ni watu mliopendelewa, ni watu mliopewa maonyo na kuandaa ulimwengu kwa ajili ya mapigo saba ya mwisho, kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Na kama hatutaamka na kuonya ulimwengu, nasi pia hatutaingia katika malango ya Yerusalemu. Mungu atubariki sana, tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu.